Inasema ya kwamba moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hapa ni habari za kuanguka kwa shetani. Baada ya Mungu kuona ya kwamba shetani anakuwa anatembea kinyume na yeye, Mungu akasema hapana, mimi sintokuua, nitakutupa ulimwenguni ili matendo yako yatazamwe na watu ya kwamba ni mabaya. Hapa ninataka nizungumzie swala moja, watu wa Mungu, ya kwamba endapo mtu yeyote ameangamia katika uovu wake, katika ulevi, katika usharati, katika matendo yote mabaya, acheni huyo mtu maisha yake alikuwa anayaishi yabaki mtandaoni, ili ipate kuwa somo kwa watu wengine ambao wanaenenda katika njia kama na zile. Ninashangaa baadhi ya watu wanakuwa wakidai ya kwamba sijui tukimtizama tunashikwa na huzuni sana. Mtu wa Mungu, ni watu wangapi ambao walifarikiji katika namna na hali kama hiyo? Mbona kazi zao tunabakia tu tunaziona mitandaoni? Hawa mengine watu wa dunia, mbona wanafarikiji lakini kazi zao tunabaki tunaziona mitandaoni? Na hata mtu yeyote akifa katika mabaya yake, acheni maisha yake yabaki mtandaoni, ili iwe fundisho kwa watu wengine, ili watu wengine yajue yamkini tunayatenda haya, ndugu yetu alikuwa anayatenda, lakini leo ameishia wapi? Tunapoficha maisha ya mtu ambaye amekufa, ama tunapoficha maisha ya mtu kwamba yamkini tu amekufa katika dhambi, tunakaa tunakijilia, yaani tunasapoti ile dhambi izidi kuendelea. Maana tukijua kwamba dhambi inaua, tutakimbia ile njia ambayo ndugu zetu wengine ambao walijaribu kuipitia wakaangamia. Hiyo njia tutaikimbia na tutakuwa vizuri na Mungu. Nimesema leo sio sana. Baada ya Mungu kuona shetani amekosea, akasema sawa, umekosea ndio, lakini nitakutupa duniani ili watu wapate kuitazama kazi yako kuwa ni mbovu. Kwa hiyo mtu yeyote akifa katika dhambi, acheni maisha yake yabaki mtandaoni ili watu wajue kwamba alichokitenda huyu mtu sio chema, na sisi endapo tukienda katika njia kama na hii, tunafuata mkondo huo huo. Kwa hiyo tunakusihi watu wa Mungu ya kwamba jaribu kuacha maisha ya mtu yeyote ambaye ameondoka duniani, yamkini tu alikuwa anayaweka maisha yake hadharani nje, yaani anasimama mitandaoni, yaani anapita mitaani, anafanya. Wekeni maisha yake wazi, kwa sababu watu wapate kutambua kwamba huyu ni mtu wa namna na hali gani. Nimekuja na pointi ya pili. Sana sana hapa ndipo pointi yangu ilipo. Unakuta Mkristo amefariki, mtumishi wa Mungu amefariki, familia wanafanya maamuzi ya kuifuta akaunti yake. Ninakuwa najiuliza, hivi ninyi mna huzuni sana ama ndo hali nyingine tofauti? Mtu wa Mungu, wakati mtu wa Mungu anapofariki, ninataka nikusia kwamba msije mkafuta akaunti ya mtu yeyote. Kwa nini? Kwa sababu bado mtu ameondoka ndio, lakini bado kuna watu ambao wana haja ya yale maneno aliyokuwa anaongea. Na ndio maana unaweza ukawa hauna haja na mimi, lakini una haja ya maneno yangu. Kwa hiyo mimi nijapokufa, akaunti yangu ikibaki, bado tu utabaki unajifunza vitu kutokana na maneno yangu niliyokuwa nayaongea, sio kutokana na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio vema sana ama sio afya sana wakati Mkristo anapokufa tunawaia tu kufuta akaunti kwamba asionekane tena kwenye mtandao, asionekane tena kwenye mtandao. Inakuwa si hali nzuri. Ngoja nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake 31 mstari wa 9 hadi 13. Nasoma Kumbukumbu la Torati 31. 31 mstari wake ni wa 9 hadi 13. Biblia Takatifu inasema, Musa aliandika Torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa akawaamuru akisema, mwisho wa kila mwaka wa saba, wakati maachilio, wakati ulioamriwa wa sikukuu ya vibanda, Israeli wote wafikapo ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako mahali pale atakapopachagua. Uisome Torati hii mbele ya Israeli wote masikioni mwao. Wakusanye watu waume na wake na watoto Yaliyomo malangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu na kuangalia kutenda mema maneno yote ya Torati hii, na watoto wao wasiojua wapate kusikia na kujifunza kumcha Mungu wenu siku zote mtakazokaa katika nchi mnayoivukia Yordani ili kuimiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hii hapa ni habari ya Musa na wana wa Israeli. Biblia inasema kwamba aliandika Torati, aliandika kitabu kitakachowasaidia wakati wowote watakao kwenda mbele za Mungu. Na Musa akawaagiza ya kwamba hii agizo hii mtaitumia ninyi, watoto wenu, wake zenu, binti zenu, baba zenu, watu wote mtaitumia hii kitabu ya Taurati. Na wale ambao bado hawajazaliwa watakuja kuitumia hii Taurati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninataka niseme ya kwamba kuna nguvu fulani ya kuwa na mafundisho hata mtu akuwe ameshaondoka. Niambie, akina Joshua kwa kuliongoza kundi la wana wa Israeli kulifikisha Kanana, Musa alikuwa tayari amefariki, lakini kwa sababu waliyachukua yale maneno ya Musa wakayaandika ili wasaidie kwenda mbeleni. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokuwa anafanya huduma mitandaoni sehemu yoyote, ajapokufa, sio vema sana ama sio busara mkawaia haraka kwenda kufunga akaunti yake, kwa sababu bado tuko watu tunahitaji kula kupitia akaunti ya ule mtu. Bado tuko watu ambao tunahitaji kubadilika tukiyatazama maisha ya ule mtu. Ndio maana niko nataka niseme kwamba tujaribu sana kuwa kama unahisi kwamba hautomwangaliaga sawa, lakini kuna watu maelfu wanahitaji kutizama mafundisho yake kwamba huyu binti alikufaga, lakini hali yake ilikuwa ni natamani na mimi nife kama yeye. Huyu kijana alikufa, alikuwa yuko hivi, alikuwa anamcha Mungu, alikuwa akihubiri, na hadi leo kazi inabaki inashuhudiwa duniani. Ndipo hapo Biblia ikasema dunia itapita, lakini neno la Mungu litadumu hata milele. Kwa hiyo wakati mtumishi wa Mungu anapokufa, jaribuni sana kuacha mambo yake mtandaoni, maana tutataka sana kujifundisha kutokana na hayo. Na ukiona watu wanawahia kwenda kufunga ile kazi ya ule, jua kwamba ni shetani anapoongoza mahali hapo, kwa sababu anataka ule mtu apotee, yani mwili upotee, maneno yapotee. Kinachopoteaga siku zote ni mwili, ila maneno waga yapotee. Sasa unapotafuta mbinu na namna ya kuyaondoa maneno pia, jua ni shetani anapoongoza mahali hapo. Ndio maana nimekuja tu niwaletee video fupi sana hii, niseme ya kwamba wakati mtumishi wa Mungu anapokufa ama wakati mtu mwenye dhambi anapokufa, acheni kazi zao zote zishuhudiwe kwenye mitandao. Acheni kazi zao zote zishuhudiwe kwa kile walichokitenda, maana imeandikwa kila mtu atavuna kile alichopanda. Basi kama mtu alikufa katika mema, acheni kazi yake ibaki inashuhudiwa, kwa sababu watu wengine watabadilika kupitia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndivyo hivyo, nilitaka tu niseme ya kwamba Mungu ana makusudi neno lake libaki hata milele. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokufa, acheni kazi iache acheni maneno yaache yanafanya kazi. Acheni video ziache zinafanya kazi. Acheni kila kitu alichokifanya kiache kinafanya kazi. Sio kufutafuta tu eti tuna huzuni sana tunafuta, sijui rafiki zake tunafuta, nini tunafuta. Hapana. Hapana, acheni kazi ibaki inashuhudiwa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe popote uliposikia sauti hii.